Na maafisa wawili wa halmashauri ya ukusanyaji ushuru nchini wanaofanya kazi katika uwanja wa ndege wa kimataifa wa Jomo Kenyatta wamekamatwa kwa madai ya ufisadi na kumiliki bunduki kinyume cha sheria.
Mutava Lawrence na Timothy Momanyi walikamatwa wakiitisha hongo ya shilingi 120,000 kutoka kwa msafiri mmoja ambaye simu zake mbili aina ya iPhone zilikuwa zimetwaliwa.
Maafisa wa tume ya maadili na kupambana na ufisadi EACC walichukua hatua za haraka kushughulikia taarifa za kijasusi na kuwakamata maafisa wawili wa halmashauri ya ukusanyaji ushuru nchini, Mutava Lawrence na Timothy Momanyi, baada ya kuripotiwa kuitisha hongo. Maafisa hao wa KRA wanaofanya kazi katika uwanja wa ndege wa kimataifa wa Jomo Kenyatta wanadaiwa kuitisha shilingi 120,000 ili watoe simu mbili ya iPhone walizompokonya msafiri. Walipokamatwa, msako uliofanywa kwenye gari la Lawrence kuliwawezesha maafisa hao kupata shilingi 297,000 pesa taslimu ambazo zinaaminika kupatikana kupitia shughuli za ufisadi. Timothy Momanyi pia alipatikana akimiliki bunduki kinyume cha sheria. Maafisa hao wawili kwa sasa wamezuiliwa katika kituo cha polisi cha Industrial Area wakisubiri kufikishwa mahakamani. Uchunguzi unaendelea huku maafisa wa utawala wakiendeleza jitihada ya kubaini hadhari za shughuli hizo za uhalifu. Marie Yambo nikiripotia Dira ya Magwiji.